254.
Kenya. Msanii Khaligraph Jones ndo msanii pekee toka nchini Kenya aliyepewa mamlaka na msanii toka nchini Tanzania Harmonize kwenye album ya Afro East ambayo imetoka March 14 mwaka huu. Kwenye album hii ya Afro East track number 12, Khaligraph Jones amehusu kupitia single inayoitwa Die. Kipindi cha nyuma kidogo msanii Khaligraph Jones aliwahi kuposti picha zikimuonesha akiwa yeye pamoja na Harmonize maeneo ya airport, and then akasema kuna kitu kinakuja kati yake yeye pamoja na msanii huyo. And now kupitia album ya Afro East track number 12 Die, Khaligraph Jones pamoja na DJ7 wameweza kuhusu kupitia album hii.
254.
Kenya. Kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikimuonesha msanii toka Tanzania Harmorapa akiwa kwenye mapozi ya kimahaba na TV host toka 254 nchini Kenya, Dada Grace wa Ebru TV. Huyu ni mwanadada mwenye asili ya kizungu na hizi picha ziliweza kusambaa kipindi ambacho Harmorapa alikuwa pale nchini Kenya. Sasa mashabiki waliokuwa kwenye speculation juu ya uhusiano kati ya mwanadada huyu TV host pamoja na Harmorapa, mwanadada huyu ameweza kuclear the air, na hii ni baada ya kumjibu mmoja ya shabiki kuwa hawajawahi kuwa kwenye mahusiano, yani Harmorapa pamoja na TV host huyu, lakini pia hajawahi hata kumbusu ama kufanya chochote ambacho kinaonyesha kwamba wao ni wapenzi, yani Harmorapa pamoja na Degracia. Pia amereveal kuwa Harmorapa aliwahi kumwomba mwanadada huyu wawe kwenye mahusiano ya kimapenzi, but walichokuja kushindwana ni kuwa hawakuwa tayari kuweza kumlipa kiasi cha pesa ambacho alikuwa anatakiwa kuwekeza zaidi kwao na si tena kwenye masuala ya kikazi.
254.
Kenya. Sasa hivi nchini Kenya, baada ya uwepo wa virusi vya korona, hatua positive zinazidi kuchukuliwa ili kuwakinga wananchi wa Kenya. Kabla ya Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza juu ya kufungwa kwa shule na vyuo nchini humo kwa kipindi, Hassan Joho, gavana wa Mombasa, tayari alikuwa amechukua tahadhari baada ya kutoa oda kuwa nightclub zote za Mombasa zinatakiwa kufungwa kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Pia alitangaza juu ya restaurants pamoja na bar zote ambazo zipo pale Mombasa kuwa zitafanya kazi kwa masaa 11 tu, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni, then itabidi zifungwe kwa siku 30 ili kuweza kupambana na kudhibiti virusi hivi ambavyo tayari vimeshaingia pale nchini Kenya.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic.